Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni muda wa usiku na ninakuja na neno fupi la kukusaidia wewe mpendwa ambaye unakuwa na maswali mengi na udhaifu wa kutokuomba katika usiku. Wengine wanatoka kwenye kazi zao huwa wamechoka, na inapofika muda wa kulala wanalala bila maombi ya usiku. Lakini nakuja kukuonesha mafaa ya sala au maombi ya usiku. Maombi ya usiku ni maombi ambayo yamebeba nguvu isiyo ya kawaida, namna hata jinsi ulikuwa huzani. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kitu ambacho kinaitwa maombi ni kitu kigumu sana. Swala la maombi ni kitu kigumu sana. Unaweza ukakaa kwa muda mrefu unasikiliza nyimbo na usiwe na usingizi au usilale. Lakini unapoingia katika maombi, ghafla unasikia udhaifu, unasikia nguvu, nguvu inaisha, unasikia usingizi, kwa sababu adui anaelewa kitu hiki ya kwamba nguvu yetu iko katika maombi. Vita tunavifanya katika njia ya maombi. Kwa hiyo adui atafanya kila namna iwezekanavyo ili kukutia udhaifu usipate kuomba kabisa. Utagundua Petro alikesha usiku mzima akiloa samaki baharini, lakini aliposema Yesu, tumekesha usiku kutwa lakini hatukupata. Lakini angalia kwenye kitabu cha Mathayo 26, 36 hadi 46, maandiko pale anasema kwenye mlima ule Yesu aliwachukua Petro, Yohana na Yakobo kwenda kusali mlimani, lakini Petro alishindwa kukesha. Yesu anamwambia hata saa moja, hata saa moja Petro alishindwa kukesha, kwa sababu maombi ni vita. Na ukiangalia pale Yesu alikuwa anafanya vita kwenye maombi. Kwa hiyo mpendwa, anakuja kukupatia kitu kidogo ambacho kitakusaidia ujue nguvu iliyofichwa katika maombi. Wewe ambaye ni mwinjilisti una maombi. Wewe ambaye ni Mkristo lakini una maombi. Wewe ambaye ni muamini lakini kwenye swala la maombi ni ngumu sana kwako, unashindwa kuomba, hata usiku unashindwa kuomba. Kwa hiyo nakuja kukuletea kitu hapa, maombi ya usiku. Nami nitasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Nipe muda tu, sikiliza, kuna kitu kinakuja kukusaidia hapa. Wafalme wa Pili sura 19. Wafalme wa Pili 19 na mstari wa 35. 19 35. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi, ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akakiingia kituo cha Waashuri akawapiga watu 185,000. Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Hebu angalia kitu hiki mpendwa. Malaika aliposimama kuwatetea wana wa Israeli, wakati alikuja kuwapiga Waashuri, ilikuwa ni usiku. Ilikuwa ni usiku. Na kwa nini isiwe mchana? Jiulize kidogo hapa. Kwa nini isiwe mchana? Hebu angalia kitu kingine ambacho Mungu anamwambia Musa kwamba wana wa Israeli achinje kondoo, kila kondoo wapakae kwenye ukuta wa mlango wao, kwa sababu usiku malaika atashuka. Kwa nini malaika ashuke usiku kuangamiza wale wazao wa kwanza kwa kila kiumbe, wazao wa kwanza? Kwa nini ashuke usiku? Kwa nini ashuke usiku, asishuke mchana? Asishuke mchana tafadhali. Kwa sababu kuna kitu ambacho kinafanyika usiku. Usiku ni ulimwengu ambao mambo ya giza hufanyika sana. Paulo anasema kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme zote na mamlaka ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo giza lenyewe, tunaposema giza au usiku, maana kinachoonekana usiku ni giza. Giza linamwakilisha shetani mwenyewe, yani giza ni shetani mwenyewe. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba tuombe maombi ya usiku, ni maombi ya usiku au kusali kwa usiku ni maombi ya vita.
Ni maombi ya vita mpendwa. Usizani ya kwamba ni kitu cha kawaida. Usiku yanapitika na mambo mengi sana. Ukristo ni mapambano, yaani vita kati ya ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Hakuna wakati ujao kwa mwamini mvivu katika ufalme. Katika ufalme shetani atakudhulumu tu ikiwa wewe ni mvivu katika ufalme wa Mungu. Ukiwa Mkristo ambaye ni mvivu, una muda wa maombi, shetani atakudhulumu. Ikiwa wewe ni mwamini dhaifu, atakudhulumu tu mpendwa. Kwa hiyo leo tunajishughulisha na maombi yenye nguvu ya usiku. Ndiyo kitu ninakuletea, maombi yenye nguvu katika usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Masuala ya usiku au maombi ya usiku ni maombi ya vita juu ya kambi ya adui. Ninaposema kambi ya adui, ninaongelea ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza. Kwa hiyo maombi ya usiku au sala ya usiku ni yenye kukera sana. Huwa yanakera sana wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanakera sana. Hebu angalia kitu hiki. Wakati umechoka usiku, umetoka kazini unachoka, lakini unasukuma na kuzungukwa na pepo katika usiku. Lakini pamoja na hiyo, na wachawi wanazunguka katika usiku, na hali ya maisha vile vile. Ndiyo maana tunaomba maombi ya usiku. Kwa hiyo ni maombi ya vita. Wachawi wanaofanya kazi ni usiku, wanavyo operate katika ulimwengu wa roho hasa ni katika usiku, kipindi wewe unalala mpendwa. Kipindi wewe unalala ndio nao wanafanya kazi. Kwa hiyo tuangalie hapa kwa nini tusali usiku au kwa nini maombi ya usiku. Biblia ilitufanya tuelewe kuwa shetani huwa anapanda magugu wakati wanaume wamelala. Biblia ilitufanya tuelewe na kugundua ya kwamba shetani au adui huwa anapanda magugu kipindi tunalala au kipindi wanaume wanalala. Mathayo 13 mstari wa 25 utapata hizo habari hapo. Masaa ya usiku kweli mpendwa, masaa ya usiku ni masaa dhaifu sana. Kwa hiyo usiku ni wakati dhaifu, ni wakati mgumu sana. Kwa hiyo hiki kitu ninakiongelea, lakini napenda ujue ya kwamba usiku ni wakati mgumu sana, ni wakati wa mapambano. Adui anapoenda kwenye vita usiku huwa anaenda na nguvu ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo na wewe lazima unavyoomba usiku ni lazima kuwapiga wale maadui, ni lazima kuachilia maombi ya vita, ni lazima kujiunganisha na makerubi na maserafi ili kukulinda katika usiku, kujiunganisha na jeshi la Mikaeli ili kupambana na mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa, maombi ya usiku ni maombi ya vita na ni maombi ambayo yanakulinda sana, yanakupigania vitu vingi sana, ni maombi makubwa. Kwa nini huwa mtu anasikia udhaifu, anamwangiwa pepo la uzito usiku ili usiombe? Kwa sababu adui anajua usiku unapoomba kuna vitu unapigana navyo. Yale maombi ambayo unayaomba kuna mahali yanapambana kule, kuna mahali yanaachilia mishale, kuna mahali moto unachoma, kuna vitu vinachomewa kule. Ndiyo maana uwe mwenye kuomba usiku. Unapolala omba, na ukijaliwa neema amka usiku wa manane, paza sauti yako, pingana, piga, maana tuko katika mapambano, tuko katika kushindana. Ni lazima kupiga, ni lazima kuharibu kitu hiki. Mungu alimwambia Yeremia katika Yeremia sura 1 mstari wa 10, anasema nimekupa nguvu juu ya falme kwa kuharibu, kwa kukata, kwa kubomoa na kwa kupanda na kwa kubomoa na kwa kujenga. Kwa hiyo mpendwa, maombi yanabomoa, maombi yanabomoa, maombi yanajenga, maombi yanatupa ushindi, maombi yanatupa uhusiano. Hiyo shida unayoiona hapo, hiyo shida ni ndogo, lakini shida kubwa ni kutokuomba. Ndiyo shida kubwa. Unaona ya kwamba shida hiyo inayokuzunguka ndani ya maisha yako ya kwamba Ni changamoto kubwa, ni ishu kubwa. Hapana, ishu kubwa ni kutokuomba, ndiyo ishu kubwa. Kwa nini unapoamka usiku unasikia usingizi ni mwingi sana? Kwa hiyo adui anapuliza roho za udhaifu, roho ya udhaifu, roho ya uzito ili usiombe. Anajua unapofungua kinywa chako naomba, kuna vitu vinaenda kufunguliwa huko. Kwa hiyo nimekuja tu na hii kitu kikusaidie sana kwa ajili ya maombi. Maombi ni kitu muhimu sana. Maombi ni kitu muhimu sana, ni kitu muhimu. Ni kitu muhimu. Kwa hiyo inavunja maashera, inavunja mapando yote. Kwa nini Yesu alikuwa na muda wa maombi? Kwa sababu alijua nguvu ya maombi. Kwa hiyo mpendwa, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, lakini kushindana kwetu ni juu ya falme zote na mamlaka ya upepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunaposhindana ni kwa maombi na wala si kwa kuangalia, bali ni kwa kuomba na kwa kukesha. Mungu akubariki sana na Mungu akuwezeshe. Ulikuwa nami mtumishi Joseph. Ubarikiwe sana. Amen.